Naomba niweze kumkaribisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Habari za Jumapili.
Namshukuru Mungu ni njema, sijui kwa upande wako.
Mungu ni mwema. Naona wiki iliyopita tulikuwa na mtumishi Makonese.
Amen.
Ninaamini ya kwamba pale alipoishia, pengine leo tutaendelea hapo.
Amen. Amen.
Karibu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na ndugu msikilizaji, ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni furaha yangu kubwa sana kuona unaendelea kufuatilia mahubiri haya na kipindi hiki cha Ufunuo wa Neno la Mungu ambacho tunakifanya kila siku za Jumapili kuanzia saa 2 kamili usiku mpaka ile saa 3. Wiki iliyopita alikuwepo hapa Mwalimu Terence Makonese na naamini ulifuatilia na ulibarikiwa. Tulikuwa tukijifunza kwa habari ya damu ya agano, kwa sababu pia ilikuwa ni Pasaka. Kwa kweli Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kusikiliza. Na siku ya leo pia tutajifunza kitu kingine kizuri. Ninaamini kwamba Mungu atazungumza na wewe, lakini nikupe hongera sana kwa kuhudhuria ibada siku ya leo. Naamini Jumapili yako imekuwa njema sana. Kwa upande wangu, Jumapili imekuwa ni njema, tumejifunza vizuri, tumemsifu Mungu, tumemuomba Mungu, tumefurahi ndani ya Kristo. Kwa kweli kukaa ndani ya Kristo sisi tunafurahia neema hii. Na Mungu awabariki pia wale ambao mnaendelea kutufuatilia kwa njia ya mtandao YouTube. Mungu awabariki mnao view kila tunapohubiri mahubiri haya tunayaweka huko YouTube, endelea kuyafuatilia na mshirikishe jirani yako, mshirikishe rafiki yako ayafuatilie mahubiri haya kupitia YouTube. Hata ukiwa safarini, umesafiri, fuatilia mahubiri haya YouTube, Ufunua Neno la Mungu na Minister Terence Makonese. Naomba nije kwenye somo moja kwa moja tuweze kusoma mistari kadhaa ya Biblia, na leo tutajifunza kutoka katika kitabu cha Nyakati wa Pili ile sura ya 19, 15 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 19. Ni mistari mingi kiasi, lakini naamini Roho Mtakatifu atazungumza na wewe. Na kabla sijaendelea, ninaomba niweze kumshukuru Mungu kisha tutaendelea. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wa upendo, tena ni Mungu mwenye nguvu nyingi sana. Hapana Mungu wa pekee kama wewe ulivyo, hapana Mungu wa ajabu kama wewe ulivyo. Wewe ni Mungu wa tofauti. Umetupa nafasi Mungu ya kutumika mbele zako. Ninaomba kila atakayesikia maneno yanayotoka kwako yakampe badiliko, yakampe hatua nyingine, yakamtie nguvu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Zungumza wewe na watu wako, kwa sababu wao wanatujua zaidi ya vile tunavyojijua sisi. Katika jina la Yesu ninayaachilia yote mikononi mwako nikiomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Nyakati wa Pili sura ile ya 15 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 19. Biblia inatuambia, ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikie e Asa na Yuda wote na Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkiwamwacha atawaacha nini? Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli. Huu mstari wa tatu ndio mstari ambao tuna key point, tuna vitu ambavyo tunatakiwa kuvikumbuka na kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuvielewa. Anasema hivi, basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli. Pigia mstari hili neno Mungu wa kweli. Wala hawana kuhani afundishaye. Pigia neno kuhani afundishaye. Wala hawana torati. Pigia neno torati. Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta akaonekana kwao. Hata na zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye wala kwake aingiaye, Ila fedha kubwa juu yao wote wakao katika nchi, wakavunjika vunjika, taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote. Nanyi jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa ni ijara, itakuwa na ijara. Naye Asa alipoyasikia maneno haya, yaani unabii wa mwana wa Odedi nabii, akatiwa nguvu, akayaondolea mbali mbali machukizo yote katika nchi ya Yuda na Benjamini na katika miji iliyoitwa milimani aliyoitwa milimani mwa Efraimu, akaifanyiza tena madhabahu ya Bwana iliyokuwako mbele ya ukumbi wa Bwana. Akakusanya Yuda wote na Benjamini na hao wageni waliokaa kwao, wa Efraimu na wa Manase na wa Simeoni, kwa kuwa walimwangukia wengi katika Israeli walipoona kwamba Bwana Mungu wake alikuwa pamoja naye. Basi wakakusanyika huko Yerusalemu mwezi wa tatu katika mwaka wa 15 wa kumiliki kwake Asa. Wakamchinjia Bwana siku ile katika nyara walizozileta dhahabu za ng'ombe 700 na kondoo 7,000. Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana, pigia mstari, Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote, na kwamba yeyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli atauawa, akiwa mdogo au mkubwa, kwamba ni mwanamume au mwanamke. Wakamwapia Bwana kwa sauti kuu na kwa kelele na kwa mapanda na kwa baragumu, na Yuda wote wakakifurahia kile kiapo, kwani wameapa kwa moyo wao wote na kumtafuta kwa mapenzi yao pia, naye ameonekana kwao, naye Bwana akawastarehesha pande zote. Hata na Maaka mama ya Asa mfalme akamwondolea daraja yake asiwe malkia, kwa kuwa amefanya sanamu ya kuchukiza kwa Ashera. Basi Asa akaikata sanamu yake, akaiponda, akaiteketeza penye kijito cha Kidron, lakini mahali pa juu pa kuondolewa katika Israeli. Ila moyo wake Asa ulikuwa mkamilifu siku zake zote. Akavileta nyumbani mwa Mungu vitu alivyovitakasa babaye na vile alivyovitakasa mwenyewe, fedha na dhahabu na vyombo. Wala hapakuwa na vita tena hata mwaka wa 35 wa kutawala kwake mfalme Asa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maneno mengi kiasi, na Mungu amechagua kutufundisha hivyo, kutuelekeza katika haya maneno, na mstari mkubwa ambao vitu vyetu na somo letu limebezi hapo ni katika ule mstari wa 3, ambapo Biblia imeongea mambo matatu, na unaweza ukaweka tukasema kwamba kichwa chetu cha somo ya siku ya leo, andika misingi au nguzo kuu tatu za kiroho. Kwa lugha ya Kiingereza tungesema three pillars, three spiritual pillars, misingi au nguzo kuu tatu za kiroho, za maisha ya kiroho. Na naomba nikupe nani fupi kidogo. Unakumbuka, na baadhi yenu mnaweza mkawa mnafahamu habari hizi ya kwamba taifa la Israeli kuna kipindi liligawanyika kwa sababu ya tatizo ambalo alilitengeneza mtu mmoja anaitwa Rehoboam aliyekuwa ni mtoto wa Sulemani. Lakini hii chain, huu mnyororo unatokea kwa mtu anaitwa Daudi, Sulemani, baadaye mwisho wa siku baadhi ya maovu aliyoyafanya inakuja kugawanyika. Na baada ya taifa hili kugawanyika, liligawanyika makundi mawili, ambayo kundi la kwanza lilikuwa linaitwa kundi la taifa linaloitwa Yuda, na kundi la pili ambalo likawa linaitwa taifa la Israeli, ambapo mji mkuu wa hili taifa uliitwa Samaria na mji mkuu wa taifa la Yuda ulikuwa ni Yerusalemu. Na haya maeneo makubwa mawili, kila eneo lilikuwa ni na wafalme wake na mifumo yote ya kiserikali. Na moja ya vitu ambavyo vilibaki kwenye hili taifa la Yuda ilikuwa ni hekalu, lakini pia walikuwa na mfumo wa makuhani na kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri. Lakini taifa la Samaria wenyewe hawakubaki na kitu chochote, walibaki na makabila 10, ambayo haya makabila 10 pia walikuwa wanapata wafalme. Sasa wafalme Pande zote mbili walitawala wafalme kadhaa, na mmoja wa wafalme waliofanya vizuri walikuwa wanatoka katika taifa hili la Yuda ambalo lilikuwa limekuwa na makabila mawili tu, Yuda pamoja na Benjamini. Na mmojawapo ya wafalme waliofanya vizuri katika hili taifa walikuwa ni mfalme anaitwa Mfalme Asa. Na kipindi ambacho wamemwacha Mungu hawa watu ni kipindi ambacho mabaya mengi yaliweza kutokea. Mungu aliwapa taifa la Israeli wakati wanatoka kipindi cha Misri. Tumejifunza sana katika kisomo linaloitwa mpango wa ukombozi. Wakati wanatoka katika nchi ya Misri, Mungu aliwapa eneo linaitwa Kanaani, na ili eneo lilikuwa linakaliwa na watu, na hao watu ilibidi taifa hili la Israeli likifika kule lipigane na haya mataifa ambayo yalikuwa yanaishi katika hilo eneo, liwaue hao mataifa na wao wachukue hilo eneo. Na moja ya sharti ambalo Mungu aliwapatia ilikuwa ni kwamba wao tu watakapomtii na kumtumikia Mungu, basi Mungu atapigana kwa ajili yao kuyaondoa haya mataifa ambayo ndani yake kulikuwa na mataifa mengine ambayo yana nguvu kuliko hata hili taifa la Israeli. Na kama mnavyofahamu ni kwamba taifa la Israeli lilikuwa ni taifa ambalo halijazoea vita, ni taifa limetoka utumwani, ni taifa lisilokuwa na nguvu kipindi hicho, ni taifa ambalo halina jeshi, lina hivyo. Kwa hiyo Mungu anapowapeleka alikuwa ameweka agano nao ya kwamba lazima atawapigania wao 100%. Kwa takwimu za wanathiolojia wanasema kwamba square mita karibia 300,000 ilibidi ziwe zinamilikiwa na taifa hili la Israeli, ambazo zimechukuliwa katika mataifa iliyokuwa yanakaa katika hii ardhi ya Kanaani. Lakini sasa kinachokuja kutokea, hawa watu tokea kipindi hicho mpaka hivi sasa, hizo square mita 300,000 hawajawahi fanikiwa kuzimiliki zote. Walichoweza kufanikiwa ni kumiliki, aliyefanikiwa ni Mfalme Daudi peke yake, ambaye alimnyenyekea Mungu na kumtumikia kwa muda mrefu sana, na Mungu akamfanikisha sana. Alifanikiwa kuchukua 30% tu ya eneo zima ambalo Mungu alikuwa amewapatia. Na wakati mwingine walipokuwa wamekaa vibaya sana na Mungu, walifika hatua mpaka hii ardhi waliokuwa nayo ilichukuliwa yote ikawa mikononi mwa watu wengine. Na haikuchukuliwa kwa amani, ilichukuliwa kwa fujo, ilichukuliwa kwa mambo ya ajabu yalifanyika, kiasi kwamba hao watu walipitia katika adha kubwa sana. Sasa hiyo ni nani fupi ambayo inatupeleka katika hichi kipindi ambacho sasa mfalme ameingia madarakani, anaitwa Asa. Na moja ya kusudio lake kubwa ameadhimu moyoni mwake ya kwamba atamtumikia Mungu. Na kama nilivyokwisha kuambia hapo mwanzo, Mungu alipoona hao watu wameshindwa, wamepotea, aliwainua maadui ambao hao maadui waliwafanyia vitu vibaya sana. Na nafikiri baadhi yenu huwa mnaona vita inapotokea, wanauawa watu, wanapigwa watu, yanatokea matukio ya kikatili sana, wanawake wanabakwa na vitu vingine vya ajabu vya kusikitisha. Mungu aliliinua taifa linaloitwa taifa la Babeli kuiadhibu Israeli, na walifanyiwa mambo mabaya chini ya mfalme mmoja anaitwa Nebukadreza. Inafika hatua watoto wadogo wanachukuliwa, vitoto vimetoka kuzaliwa, kinachukuliwa kinabamizwa ukutani, mambo ya ajabu sana. Mimba zinapasuliwa za wamama wajawazito, wanatumbua. Yaani vitu vya kusikitisha, vitu vya hatari, vitu ambavyo si vya kibinadamu, watu wanachinjwa. Na mwishoni mwa kitabu cha Wafalme wa Pili inaishia Mfalme Sedekia ambaye alikuwa ni mmoja pia ya wafalme katika hawa wafalme wa Yuda, anakamatwa, anatobolewa macho, watoto wake wanauawa na watu wengine wanafanyiwa vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo hii inatufundisha kwamba usipokaa vizuri na Mungu, ukawa mtu mwovu, ukawa mtu wa ajabu ajabu, kuna wakati utaingia utumwani. Yamkini si hapa duniani, kuna wakati utapitia katika mateso. Sasa hivi unaweza ukawa unaishi vizuri, lakini kuna kipindi itafika utapitia katika hali mbaya sana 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 sana. Na kitu kizuri ni muhimu sana kujiandaa kwa ajili ya kila kitu. Andaa vizuri maisha yako ya rohoni, andaa vizuri kweli maisha yako ya mwilini, ili usiwaache vibaya wanaobaki. Una familia, una watoto, andaa vizuri hayo maisha. Lakini Usisahau kwamba hapa duniani tunaishi kwa kitambo tu. Utafikisha miaka 70, utafikisha miaka 80, utaishi sana, utafikisha miaka 90, utafikisha miaka 100 na ngapi huko. Hata ukifikisha miaka 120, utafikisha miaka 50, miaka 40, miaka 30. Lakini nisikutie moyo sana, nikwambie tu ukweli ya kwamba itafika wakati utakufa. Hiyo haikwepeki, utakufa, hautokuwepo duniani. Na kuna kawimbo wanasema mali zako watatumia wengine. Pamoja na kwamba umepambana, umefanya kila kitu, lakini itafika tu wakati, mtumishi wa Mungu, rafiki yangu mzuri, utakufa. Kwa hiyo jambo la kukushauri, jambo la kukutia moyo ni kwamba hebu mtumikie Mungu. Sambamba na hilo, hebu fanya maandalizi mazuri ya rohoni na mwilini. Na nimekuambia kwamba hawa watu walipomkosea Mungu, basi Mungu aliinua maadui kuweza kuwapiga. Na walipigika, walipigika, walipigika vibaya sana, vibaya. Na kuishia hapo tu, ardhi yao ilichukuliwa, wakati mwingine walilipishwa kodi. Kwa hiyo mtumishi, Mungu akusaidie sana, usiingie katika utumwa. Walichukuliwa tena wakapeleka utumwani. Na moja kitu kibaya ambacho kinaweza kikakutokea unapokuwa mtumwa, mtumwa wa dhambi, mtumwa wa aina yoyote yule, mtumwa hana uhuru hata siku moja. Utafanya kitu ambacho wewe mwenyewe hutaki kukifanya. Utaambiwa lala, utalala. Utaambiwa simama, utasimama. Utaambiwa kaa, utakaa. Utabebeshwa mzigo mzito, utabeba, kwa sababu huna maamuzi juu yako mwenyewe. Tumewaona watu walio watumwa. Kuna mtu unakutana naye anakwambia natamani kufanya hichi kitu vizuri, natamani niache hichi nisifanye, lakini mwisho wa siku anajikuta anafanya. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, usipo mwabudu Mungu, usipomtumikia Mungu, utakuwa mtumwa tu. Kuna maprofesa, kuna watu wenye uwezo na ujuzi, kuna watu wenye pesa nyingi, lakini wametiwa katika hali ya utumwa. Unamkuta mbaba mzima anabeba katoto kadogo. Unamkuta mbaba mzima amelewa chaka chaka anaanguka mitaloni. Unamkuta mbaba mzima anateseka, anapata shida, lakini ana PhD, ana masters kichwani, ana maproject ya nguvu. Huo ni utumwa. Mungu akusaidie maombi yetu usiku huu wa leo. Mungu akusaidie akutoe katika utumwa wa dhambi, uwe mtumishi mmoja mzuri wa Mungu siku moja. Turudi katika yale tuliyoyasoma. Anasema mambo, Mungu anatuambia mambo muhimu, misingi muhimu mitatu ya maisha ya kiroho. Naomba nirudi kidogo katika mstari wa 3. Anasema basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli. Kitu cha kwanza, Mungu wa kweli. Msingi imara wa kiroho wa maisha ya mtu yoyote yule aliyezaliwa akawepo hapa duniani, kitu cha kwanza lazima uwe na Mungu wa kweli. You must have a true God. Lazima uwe na Mungu sahihi, Mungu wa kweli. Usipokuwa na Mungu wa kweli utashindwa kusaidika, hautosaidika. Na in fact, kiuhalisia hakuna Mungu mwingine katika ulimwengu huu wa sasa, ule uliopita, ule unaokuja, ambaye amewahi kuumba kitu chochote, ambaye ameifanyiza mbingu na akawaahidi watu wake ya kwamba nimewaandalieni makao, mkisha kufa wanangu, ikiwa mmekaa vizuri mkanitumikia mimi, basi mtakuja mkae katika makao niliyoyaandaa. Hakuna, mimi sijaiona. Na wengine wakaandika kabisa ya kwambia mimi mnanifuata mimi, lakini mimi mwenyewe niendako sikujui. Sikujui. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Unatakiwa kuwa na Mungu wa kweli, Mungu halisi. Ukiwa na Mungu wa kweli utaishi maisha ya kweli. Utaishi maisha ya kweli. Ukiwa na Mungu asiyekuwa wa kawaida, utaishi maisha yasiyokuwa ya kawaida. Ukiwa na Mungu wa kweli atakufanya uweze kuijua kweli. Ukiwa na Mungu wa kweli atakusaidia katika yale ambayo we mwenyewe kwa akili zako za kibinadamu huyawezi. Naomba nikuhakikishie, Mungu huyu tunayemzungumzia, Mungu wa kweli na Mungu halisi, ni Mungu wa ajabu sana.
Ni mtawala wa ulimwengu huu na ule ujao, ni mtengenezaji, muundaji wa historia. Wengine wanatusimulia historia, lakini huyu Mungu tunayemzungumza ni Mungu aliyetengeneza historia mwenyewe, historia ile iliyopita na historia ile inayokuja. Lakini haijaishia hapo, ni Mungu anayeiamua historia inayokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Historia, wengine historia inaweza ikiishia hapo, lakini huyu anaiamua. Yani akiamua kwamba okay, nataka leo, ameamka vizuri siku hiyo akasema nataka leo ndio iwe mwisho wa dunia, inakuwa mwisho wa dunia. Watu wanakufa wote duniani, anawafufua tena, wanaenda mbinguni. Akiamua dunia hii ni itikise. Kuna vitu vimetokea vingi sana, vingi sana. Watu wamehangaika kutafuta suluhisho, haijapatikana. Matetemeko yametokea, wanasayansi wamehangaika kuweza kuyapima, kuweza kufanya, kuyazuia, kuweza kufanya nini. Magonjwa ya mlipuko yametokea, kulikuwa na corona juzi juzi hapa imetokea, watu wamehangaika, basi imekuja kuna nini. Kwa hiyo Mungu huyu anaiamua historia ijayo. Kwa hiyo hata hatima ya maisha yako ina Mungu mwenyewe. Haleluya. Kitabu cha Isaya sura ya 46 mstari wa 10 inasema hivi, autangazaye mwisho kabla ya mwanzo. Naomba nisome hapo. Isaya sura ile ya 46 mstari wa 11. Isaya anamfunua Mungu huyu, anamuelezea Mungu huyu kwa kiasi tabia yake mojawapo. Anasema, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikasema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu, sitofanya ya mtu mwingine. Ni Mungu ambaye hauwezi ukamshauri. Just imagine, chukua picha fupi tu, akatengeneza kamtu, akatengeneza mtu ndani ya siku ya sita, akaweka pua, akaweka kamdomo, akaweka tumacho, akaweka tumasikio, akaweka tunywele na twingine uelewi hata, unaona kama hatuna umuhimu, uelewi hata kazi yake, akaweka hivyo. Nao unasema wow, nimeumbika, I'm so good, I'm so impressive, niko vizuri. Huyu ni Mungu. Hakukaa na mtu yoyote kumuuliza eti nikiweka pua huku nyuma ya nani itakaeje hivyo. Hakukaa na mtu yoyote, lakini nao unaonekana mzuri, unajipaka poda, unajipaka ma makeup, unapendeza, unatembea mtaani, unalinga mwenyewe, kwa sababu ya huyu Mungu. Ni Mungu wa kweli, asiyeweza kufanya kitu chochote, asiyeshindwa kufanya chochote kile ambacho yeye ameamua. Ni Mungu ambaye hakuhitaji mshauri yoyote kuweka milima, hakuhitaji mshauri yoyote kuweka bahari, hakuhitaji mtu yoyote amshauri ili aweke anga, aweke mbingu, hakuhitaji mtu yoyote ampe mapendekezo. Tumekuja na mapendekezo mkuu, tunataka sasa kwenye bahari uweke basi bahari iwe ni kioo tupu hivyo. Tunataka basi kwenye huyu mtu unayemtengeneza awe na miguu mitano kama yule anaitwa kaa wa baharini. Kwenye huyu mtu unayemtengeneza awe na macho saba. Kwa hiyo hakuhitaji ushauri. Now you look beautiful, now you look good, you look attractive, kwa sababu Mungu wa kweli amehusika. Ushauri wangu usiku wa leo, kuwa na huyu Mungu wa kweli. Kama aliweza kukutengeneza wewe ukawa hivyo ulivyo, ukawa mzuri, ukawa na nguvu, ukawa na uwezo, hivyo anaweza akafanya kila kitu katika maisha yako, akayaamua maisha yako ya sasa na ya baadaye. Unamhitaji Mungu wa kweli. Mungu wa kweli atakupa maisha ya kweli. Mungu wa kweli atakupa maisha. Mungu asiyekuwa wa kawaida atakupa maisha siyokuwa ya kawaida. Mungu aliye wa ajabu atakupa maisha ya ajabu. Kuna situation unaweza ukapitia, kuna hali unaweza ukapitia, huwezi kutoka hapo. Unamhitaji Mungu wa kweli. Na huyu Mungu wa kweli, naomba nikuongezee kitu kingine. Huyu Mungu wa kweli unatakiwa kumjua kibinafsi, kibinafsi. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Huyu Mungu wa kweli anahitaji mahusiano. Unahitaji kuwa na mahusiano binafsi na huyu Mungu wa kweli. Nyakati wa kwanza sura ya 28. Nyakati wa kwanza sura ya 28 ule mstari wa 9, Biblia takatifu inatuambia kitu hapa. Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana, nao ukimwacha atakuacha, atakuacha milele, atakutupa milele. Yani hapa anasema nao ukimwacha, yani ukimwacha Mungu, nimekuacha, yeye anakudump, anakurushia huko. Unajua unapotupa kitu uangalie hata unapotupia wapi. Kwa hiyo anaweza kukutupa ukaangukia kwenye mawe huko, yakakusababishia matatizo makubwa sana. Huyu ni Daudi anamwambia mtoto wake Sulemani wakati anamkabidhi ufalme. Anamwambia hivi, mwanangu Sulemani. Na moja ya kitu ambacho tunajifunza kwa huyu mtu mzuri Daudi, vitu vizuri ambavyo tunajifunza kutoka kwake, huyu Daudi mfalme alimtegemea Mungu. Alipokutana na Goliati, na hakuwa Goliati peke yake. Goliati alikuwa na mandugu zake 6 yenye nguvu na uwezo, majitu yenye kilo 280, yenye uwezo na nguvu za kutisha, yenye uwezo wa kupiga watu 2000 peke yake. Lakini Daudi kwa kuwa alimtegemea Mungu alimshinda. Sasa huyu Daudi ametembea na Mungu, amewapiga Wafilisti zaidi ya 1000. Alianza na 200 aliyoagizwa na Sulemani. Amefanya vingi vya ajabu, ameshinda vita nyingi nyingi sana, nyingi. Amefanikiwa kuchukua eneo 30% ya ardhi ambayo Mungu aliwaambia atawakabidhi. Anakuja anamwachia mausia Sulemani, anamwambia mwanangu Sulemani, ninaomba umjue sana huyu Mungu wa baba yako, kwa sababu mimi ninafahamu nisikuwa ni mtu wa vita, sikuwa na uwezo ambao ungenifanya niwaangushe akina Goliati na ndugu zake, sikuwa na uwezo ambao ulinifanya mimi nishinde niwapige wale Wafilisti 200. Mimi Mungu amenisaidia, nataka na wewe huyu Mungu niliyetembea naye na wewe utembea naye, na mimi nikutie moyo mzazi, baba, mama unayenisikiliza, walisishe watoto wako Mungu uliye nao. Usitoroke kwenda kanisani, usitoropoke nyumbani. Waambie wanangu wazuri, mimi ninawapenda, hebu twendeni tukamfanyie Mungu ibada. Wanangu wazuri, mimi ninawapenda, hebu njoeni hapa tuombe pamoja. Wanangu wazuri, ninamfahamu huyu Mungu, jifunzeni kumtegemea Mungu. Hata mimi nikifa, mwaminini Mungu ataweza kuwasaidia. Mkikutana na changamoto yoyote, aminini kwamba mnalo tumaini, mnao msaada mkubwa ambaye ni Mungu aliye hai. Mjue Mungu wa kweli. Mungu wa kweli atakupa maisha ya kweli. Mungu wa kweli atakupa maisha halisi. Hutohitaji kufeki maisha ili uweze kukubalika. Hutohitaji kujifanya mtakatifu. Wengine unaenda kanisani umeweka mikono hivi, ikishapita Jumapili we ni dude, ni jitu jingine la tofauti la ajabu, we ni mnyama. Hapana, hutohitaji kufanya hivyo. Hutohitaji kuforce vitu ili vikae kama unavyotaka. Mungu wa kweli atakupa maisha halisi. Mungu wa kweli atakupa maisha ya kweli. Mjue Mungu kibinafsi. Usimjue Mungu wa nabii peke yake, hapana. Mjue Mungu wa kweli. Mjue Mungu, imani yako iweke kwa Mungu. Nenda kwa Mungu kibinafsi, mwambie Mungu. Moja ya maombi unayotakiwa kumwomba sana Mungu siku zote, Mungu, ninataka nikujue wewe, nikufahamu. Unapomfahamu Mungu, unapomfahamu mtu, unajua hata tabia zake, ya kwamba hapendi hiki, anapenda hiki, hataki hiki, hataki. Kwa hiyo kuna vitu vingine unajua, hiki nikimfanyia namboa huyu Mungu. Ninakuwa kama nimemdharau, na Mungu ni mkubwa sana. Nikupe kalani kidogo. Sisi tulifundishwa kipindi cha Sunday school tukiwa wadogo ya kwamba Mungu ni jitu kubwa sana ambalo limejaa dunia nzima. Tukafundishwa kwenye Isaya ile 64, anasema mbinguni ni kiti changu cha enzi, duniani nimeweka miguu. Kwa hiyo assumption zetu, mitazamo yetu, tukawa tunajua wow, kama Mungu manake imetoka mbinguni, ukitazama mbinguni kulivyo mbali, hilo jitu limetoka mbinguni alafu limeweka limguu limoja hapa duniani, limguu la pili limeweka hapo. Kwa hiyo kidole kimoja yamkini kipo Afrika, kingine kiko Australia, kingine kiko Marekani, kingine kipo wapi. Tukawa tunachukua hivi. Kwa hiyo ukiambiwa, ukipata changamoto unasema dai sasa na Mungu mkubwa sana. Kwa hiyo hebu chukua na wewe hiyo ikusaidie katika maisha. Kaa na Mungu wa kweli, Mungu aliye mkubwa sana, aliyejaa dunia nzima, ajae moyoni mwako. Unapopitia changamoto yoyote, amini kwamba uko na Mungu mkubwa sana. Unapopitia maisha hayajakaa sawa, mwambie, amini kwamba uko na Mungu mkubwa sana. Na wewe ambaye hujampata huyu Mungu mkubwa sana, hebu tafuta kumjua na tafuta kumpokea ili aweze kukusaidia. Hawakuwa na Mungu wa kweli. Hawa watu hawakuwa na Mungu wa kweli, ndio maana walipigwa. Hawakuwa na Mungu wa kweli, walikosa tumaini. Hawakuwa na Mungu wa kweli. Sasa Zamani yalikuwepo Magoliati, yalikuwepo majitu, nchi zenye watu ambao ni mabobezi ya vita, lakini walipokuwa na Mungu wa kweli walishinda. Walipokuwa hawana Mungu, tulikuja tu taifa tudogo, kaliibuka Kaashuru, kaliibuka hivyo, walikuja watu Asiria na nini, mataifa madogo sana ambao wangeweza kuyapiga, wakashindwa. Ila wale waliomtumikia Mungu, Mungu aliwasaidia. Mnamkumbuka Hezekia. Hezekia alikuwa ni mfalme aliyemtumikia Mungu vizuri sana. Hezekia alikutana na changamoto. Wakaja wale maadui, hilo taifa lenye nguvu la Ashuru, lenye nguvu nyingi sana, wakawatishia, wakawaambia, najua mnategemea Mungu hivyo sijui na nini na nini hivyo, makelele kibao mengi, wamezingira mji. Kwa dakika moja lilishuka jeshi la malaika, ndani ya sekunde chache liliwapiga wale maadui wote. Very amazing. Kitu cha ajabu sana. Kitu cha ajabu sana. Mungu wa kweli, kukutana na situation haitotegemea uwezo wako, ila Mungu aliye ndani yako atakusaidia kutatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio hilo tu, mnamkumbuka mfalme mwingine anaitwa Yehoshafati. Waliibuka wamekusanyana majeshi, mataifa karibia matatu yamekusanyana, yana nguvu na uwezo. Wewe una jeshi la watu 10,000, mwenzako anakuja na jeshi la watu 900,000. Hii uwiano sio una nani? Mungu akampa maelekezo, sipo tupigeni mapambio usiku huu, kesho mimi namaliza mambo. Wamepiga mapambio usiku mzima, wanaamka asubuhi jeshi limepigwa lote, watu wamelala, wanachukua tu nyara, wanaondoka na magari, wanajisevia maokoto. Kwa hiyo Mungu akutie nguvu sana. Haitategemea nguvu ulizonazo, uwezo ulionao, hivyo kumfanania Mungu, ila Mungu akikaa ndani yako, Mungu wa kweli, Mungu halisi, mtumishi wa Mungu, utaenjoy, utafurahi kwa sababu Mungu yupo ndani yako. Lakini utakuwa na tumaini lenye baraka ya kwamba hata siku moja nikifa, nikaiacha hii dunia hii ya sasa, kuna sehemu naelekea. Na Waswahili wanasema ni vema ukajiandaa ili kwa ajili ya unachokikuta mbele. Hata ukikuta hakipo, uwe umejiandaa tu, hutopoteza chochote, kuliko usijiandaa alafu ukakuta kile unachotarajia hakipo, kipo. Mtumishi, itakukosti. Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakuwa na Mungu wa kweli. Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari ule wa 3. Hotuba ya mwishoni mwishoni ya huyo Yesu Kristo anaitoa kwenye mlima Mizeituni, anawaambia wanafunzi wake, anawaombea kwa Mungu maombi mazito. Na wewe siku unakaribia kufa bana, waite watoto wako na uwaombee maombi haya, ni mazuri pia. Waambie. Anawaombea wanafunzi wake, anawaombea maombi haya, anasema hivi: na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi ninakuombea umjue Mungu wa kweli, umjue Mungu wa pekee, umjue na Yesu Kristo mwanaye aliyemtuma. Utaishi maisha ya kipekee, utaishi maisha ya kweli, utaishi kwa amani, na ataachilia kitu kinaitwa Roho Mtakatifu ndani yako ambacho kitakuwa a true comforter, mfariji wa kweli. Wengine wanakufariji huko sana, bora limempata, maana alikuwa anajidai sana, bora amepata ajali, bora ameumwa, bora anateseka, bora hivyo. Lakini Mungu wa kweli, true comfort, hata kama ulimkosea hakai na kinyongo, anakufariji, anamwambia mwanangu, hata kama ulinikosea. Na tena akumbukagi makosa yetu, hawezi kusema juzi mbona ulinikosea, juzi ulinikosea. No, atakwambia mwanangu, ninakutia moyo, endelea kusonga mbele, mimi ni baba kwako, nipo kwa ajili ya kukusaidia. Alifahamu hawa watu wakienda wenyewe, hawa watu wakienda wenyewe hawataweza kufanya chochote kilicho kizuri, hawataweza kufanikiwa popote katika huduma yao, katika maisha yao ya kila siku, watashindwa tu. Itafika sehemu watakata tamaa wakikutana na changamoto. Akaamua kuwaombea wakujue wewe Mungu wa kweli, wa pekee. Hajaishia tu wa kweli, kumbe wewe Mungu ni wa kweli alafu wa pekee hivyo. Mungu wa kweli wa pekee, wakujue wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3 tunaendelea. Mstari wa 3 huu hiki kitabu 15 Nyakati huu wa pili 15 mstari huu wa 3, point ya pili anazungumza wala hawana makuhani afundishaye. Wala hawana kuhani afundishaye. Kitu cha pili, kuhani wa kweli. Mtumishi ukiwa na Naomba niongee kauli si nzuri sana. Ukiwa na kuhani, mchungaji, sasa hivi ni wachungaji, hatuna makuhani. Ukiwa na mchungaji head water, kichwa maji, mtumishi wa Mungu lazima mwenyewe utakuwa hivyo hivyo, litakuwa tatizo kwako. Ukiwa na mchungaji ambaye anakuongoza katika njia ya kweli, utakuwa mtu wa kweli tu. Wapendwa, na ukiwa na mchungaji mwenye kukupoteza utapotea tu. Yesu aliwakemea viongozi vipofu kwa sababu walikuwa wanaongoza watu vigizani, walikuwa wanaharibu kundi, akawakemea, ole wenu viongozi vipofu. Mimi nafikiri hao watachomewa huko mbinguni na moto wa gesi ili waungue vizuri. Lakini Mungu akusaidie, Mungu akupe mchungaji wa kweli, na kama una mchungaji wa kweli, jifunze mambo ya kweli kutoka hapo, akuelekeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, hawakuwa na kuhani wa kweli. Na kuhani wa kweli atakuongoza kwenye neno la kweli. Moja ya mafanikio ya hizi falme, ili kuonesha kwamba ufalme umefanikiwa sana kiroho, na katika hii kitabu cha Nyakati focus kubwa Biblia inataka kutuonyesha, inataja wafalme wengi walioyafanya. Moja ya msingi mkubwa ambao Biblia hapa inatuambia katika hichi kitabu cha Nyakati, inamtambua mtu aliyefanikiwa katika ufalme, wale ambao waliwaheshimu makuhani wa kweli, lakini pia jinsi ambavyo waliweza kuitendea haki kitu kinaitwa Torati. Ilikuwa ni kipindi cha Torati. Sasa hivi tunatakiwa kulitendea kazi neno la Mungu. Sasa wakati mwingine huwa anashangaa, ndio maana nakwambia Mungu akusaidie na akufungue macho. Huku kuna wachungaji wa ajabu. Mchungaji anaweka maji kwenye mdomo, anasukutua, alafu anapulizia mtu au mengine hata kiafya si poa. Yaani mtu unakuta ni profesa na una elimu nzuri, lakini kwa sababu tu na mchungaji kilaza ashakuharibu na mwenyewe ushaanza kuwa mchawi mchawi. Tatizo, tatizo. Mungu akusaidie. Kitu cha kwanza, anza na Mungu wa kweli hapa. Ndio maana hiki kimekuwa kitu cha pili. Mungu wa kweli atakudirect, atakupa mchungaji mzuri. Akikupa mchungaji wazuri, tutaangalia kitu cha tatu ni nini kinachotokea. Na ukiwa umeokoka, ndio maana kila siku tunakuambia hapa, tafuta kanisa la watu waliookoka vizuri, wanaomjua Mungu vizuri, wakusaidie uokoke, umjue Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukikutana na watapeli watakufilisi. Utaleta sadaka ya kujilipua, sadaka ya kujiteketeza, sadaka ya sijui nini ya mapando, sadaka ya ulinzi, sadaka ya maangusho, sadaka sijui nini. Hivyo utatoa mali zako zote, watoto watashindwa kula nyama nyumbani na kuku, kwa sababu mtumishi wa Mungu unaenda kujilipua kanisani. Hilo ni tatizo. Utapaka mafuta, utaogea leso za upako na utaona uko sahihi. Na hii tulizungumza kipindi kilichopita, hii ni neema, ni neema. Kuna vitu vingine mtu anavifanya, yani mpaka unajishika hivi kichwani, huyu mtu vipi? Mtu anaenda eti kwa kuhani, unavua nguo, unaogeshwa na kuhani, mdada unaojisha uchafu, vitu vya ajabu, vitu vya ajabu, vya ajabu, vya kusikitisha. Utakula matapishi ya nani, utakunywa vitu vya ajabu sana. Mungu wa kweli, Mungu wa kweli akusaidie kuwa na mchungaji wa kweli. Neema ya Mungu ikae ndani yako, ikufungue macho upate kuweza kuelewa. Mungu akusaidie. Maombi yetu usiku wa leo, tunatamani Mungu akusaidie, akusaidie, akuongoze katika kweli yote, akufundishe mtumishi wa Mungu, akuelekeze yaliyo sahihi. Usikae katika upofu ukaona kila kitu ni sahihi. Unahitaji neema ya Mungu, unahitaji neema ya Mungu. Mungu akusaidie. Kwani wa kweli atakufundisha kuwa wa kweli. Wewe ni mtumishi wa Mungu kama mimi. Kaa chini, uko chini ya mchungaji, kaa chini ya mchungaji wako, jifunze, elewa, ishi vizuri, usiwe mtu wa kulandalanda. Kuna watu wanakimbia matatizo, huko amenisema nahamia huku, huko amenisema nahamia kule, huko amenisema na mtumishi, mtumishi, Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akusaidie kuwa na kuhani wa kweli. Kuhani wa kweli anafundisha kweli ya Mungu, sio kila mchungaji papa dadi nani sijui, itakukosti hivyo, itakuharibia, utapata na magonjwa ambayo hajawahi kuwako duniani. Mungu akutetee. Tumesema Mungu wa kweli, lakini naomba tuingie kitu kinachofuata. Mungu wa kweli Kuhani wa kweli. Lakini kitu cha mwisho na cha tatu kinaitwa neno la kweli. Hapa Biblia inasema hivi. Neno la kweli, Biblia hapa inasema hivi. Kitu cha tatu anasema hivi, wala hawana torati. Kipindi kile ilikuwa ni torati, lakini sasa hivi tunaita neno la Mungu, tumepewa Biblia. Alafu bure, tumepewa neno la Mungu bure, hujalipia, hujifanya. Hata kama umenunua Biblia kwa 30,000, 50,000, 100,000, haitoshi hii kununua haya yote. Uliwahi stationari, wanao type peji moja wana type kwa shilingi 700, sehemu nyingine wanafanya 1000. Hizi Biblia ina peji 1200 na ngapi? Piga malanani hapo ni pesa nyingi sana. Lakini kile kilichoandikwa bana hakina thamani kama wewe unayoichukulia. Kwa hiyo neno la Mungu la kweli. Neno la Mungu la kweli ni kinga dhidi ya dhambi. Ni kinga dhidi ya dhambi. Zaburi sura ya 119 na ule mstari wa 105 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisikutende dhambi. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Neno la Mungu ni kinga dhidi ya dhambi. 119 pia mstari ule wa 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kijana mwenzangu, dada yangu, kaka yangu, baba, rafiki, mzee, Mungu akusaidie. Neno la Mungu ni kinga dhidi ya dhambi. Naomba nikupe mfano mmoja. Unapokuwa na rafiki mvuta bangi, tufanye, kuna wakati ukiambatana sana anaweza akakuathiri kiasi kwamba mwenyewe ukipita sehemu unaanza kunuka bangi. Unaanza, mbona naye kama mvuta bangi. Sasa neno la Mungu ni kama rafiki. Huyu rafiki ana mtindo, yeye ana nguvu kuliko tulizonazo sisi. Ni kuondoe shaka katika hilo eneo. Ana nguvu kuliko tulizonazo sisi. Akiwa rafiki yako, ana 100% ya kukuvuta wewe kwenda kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine utajikuta sasa ulikuwa mtu mwenye tabia za ajabu za kusikitisha mtaani, ukamatiki, ushikiki, lakini ukishaanza kujenga mazoea ya kujifunza neno la Mungu, utashangaa unaanza kubadilika. Kuna kitu unatamani kukifanya, unaanza kujisikia hatia. Neno la Mungu ni kinga dhidi ya dhambi. Neno la Mungu litakuzuia usifanye maovu. Neno la Mungu litakusahihisha. Kuna vitu vingine, na ukitengeneza hii tabia ya kusoma neno la Mungu, kuna vitu vingine vipo huko mtaani, ndani ya Biblia havipo. Kwa hiyo hutovifanya si kwa sababu unataka kuwa tu wa tofauti katika hilo eneo. Hapana, ni kwa sababu Biblia imesema neno la Mungu la kweli. Hawa watu hawakuwa na neno la Mungu la kweli, na ndio maana walikosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana walikosea kwa sababu hawakuwa na neno la Mungu la kweli. Wewe tafuta kuwa na neno la Mungu la kweli. Neno la Mungu ni taa. Neno la Mungu litakuongoza. Neno la Mungu litakufungua. Akili yako itafunguka. Akili yako itakuwa akili ya tofauti. Neno la Mungu litakusaidia maeneo ambayo huwezi wewe mwenyewe kufanya. Na in fact, kwa logic, kwa fact, neno la Mungu linamwakilisha, linasimama badala ya Mungu mwenyewe. Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa 10 na mstari wa kwanza anasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Anamaliza, naye neno alikuwako ni Mungu. Maana yake ni hii, neno la Mungu alikuwako kwa Mungu. Neno la Mungu alikuwa, ukitengeneza A sawa sawa na B na B ni sawa sawa na C. Kwa A ni sawa sawa na C. Bwana Yesu asifiwe sana. Kahesabu kadogo. Neno la Mungu lilikuweko kwa Mungu, nalo neno la Mungu lilikuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu ni sawa sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa na neno la Mungu.
Ukikaa na neno la Mungu la kutosha, basi hesabu una Mungu wa kutosha ndani yako. Biblia inasema hivi, Yesu wakati anawafundisha wanafunzi wake aliwaambia hivi, maneno yangu yakikaa kwa wingi ndani yenu, basi ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Manake tayari ushatengeneza kaushirika, ushatengeneza urafiki ya kwamba unaweza ukakliki tu tayari una kananika maji ndani unako. Kwa hiyo muda wowote tutachukua utakunywa, muda wowote utafurahi, una chakula tayari ndani, muda wowote njaa ikiuma utakula. Ndiyo mahusiano yaliyopo kati ya mtu, neno la Mungu na Mungu wa kweli. Kuna vitu vingine ukijifunza kujifunza neno la Mungu litakufungua. Kuna maeneo ambayo unatembea ni kipofu, unatemewa mate ya kinabii, unaogeshwa maji ya kinabii, sijui nini, unaogea mataulo ya kinabii. Ukijifunza neno la Mungu litakufungua macho, litakufahamisha, litakuelewesha. Utajua kwamba hichi ni kitu sahihi, hichi sio kitu sahihi. Watu wanauliza maswali mengi huko mtaani, mtumishi, eti hichi kitu ni sahihi, mtumishi, eti hiki ni kitu sahihi. No, hapana jamani, mtumishi hana majibu ya hiki kitu ni sahihi au sio sahihi. Neno la Mungu lina majibu ya kutosha juu ya usahihi na kutokuwa sahihi. Neno la Mungu ni nuru, litakumulikia njia, utapita salama. Haleluya! Litakumulikia njia, litakufanya ushinde vita ambazo wewe mwenyewe usingeweza kushinda kwa akili za kibinadamu. Hilo ni neno la Mungu. Hawa watu walipokuwa hawana neno la Mungu walishindwa. Lakini tumesoma mistari mingi sana. Kwenye mistari inayofuata anasema hivi, walipofanya hivyo wakaapa mbele za Mungu, wakajitia nadhiri, wakaweka nadhiri mbele za Bwana ya kwamba watamtumikia Mungu kwa mioyo yao yote, watautafuta uso wa Mungu siku zote, ili Mungu asije akawatupa. Mtumishi wa Mungu, ogopa sana kutupwa. Hii dunia ni yake jamani, hii dunia ni yake. Uhai tulionao ni wa kwake, ametukabidhi sisi tu kama watunza hazina, ila sisi sio wa kwetu, sio wa kwetu, ni wa Mungu. Hata mali tulizonazo ni za Mungu. Atakapoamua yeye kuchukua kutoka kwetu atachukua, akiamua kutuzidishia ataendelea kutuzidishia. Mtu ameshikilia uhai wako mkononi mwake, akitaka kuminya anaminya, unakufa, unapotea duniani. Kwa nini usikae na huyu Mungu wa kweli? Kwa nini usimtafute huyu Mungu wa kweli? Kwa nini usitafute kulijua ile neno lake la kweli ili likusaidie? Usijifanye mjanja. Kuna wakati muda ukifika wewe hautokuwepo tena duniani. Nimekukumbusha haya machache ili Mungu akusaidie uone umuhimu wa kuwa na Mungu wa kweli, uone umuhimu, usiwe mtu sijui tukuiteje sasa. Huna sehemu unayoabudu, huna mchungaji, upo tu mtaani, huna neno la Mungu, huna vyote. Ndio maana hivi vitu pamoja na kwamba yamkini ni mafunuo, lakini hivi vitu vinaweza vikawa ni basic, ni vitu vya msingi kwako uishi navyo. Waswahili wanasema tuishi humo, ishi na hivyo vitu. Kuwa na Mungu wa kweli, kuwa na mchungaji wa kweli, kuwa na neno la Mungu la kweli likusaidie, maana siku moja utakufa, hautokuwapo duniani. Na haya yasiyo ya kwako tu. Mungu alimwagiza Yoshua, alizungumza na wana wa Israeli kitu kimoja cha msingi sana. Akawaambia hivi, maneno ya kitabu hiki cha Torati kwanza yasitoke kinywani mwako, pili ukawajulishe na wana wako, watoto wako yani, alafu akuishia hapo, ukawajulishe na wana wa wana wako, watoto na watoto wako, wajukuu wako, ukawajulishe hayo. Usiishie hapo, akawaambia hivi, ukayaandike kwenye miimo ya malango ya moyo wako, ukayachole, ukaandike. Maanake unapotembea ukumbuke Mungu amesema. Unapotembea ukumbuke kwamba ninahitaji kulifahamu neno la Mungu. Unapokaa, unapolala, kawashirikisha watoto wako, una wajukuu wakija kukusalimia, uwaambie wajukuu zangu, hebu kaeni na Mungu wa babu yenu, hebu tembeeni na Mungu wa babu yenu, hebu ishini na Mungu wa bibi yenu, mtumikieni yeye, maana mkimwacha yeye atawatupa. Yani ni kama ukibipu yeye anakupigia, unapotea. Mtafuteni Mungu wa kweli, mtumikieni Mungu wa kweli, tembeeni naye, lakini pia tengeneza historia na huyu Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu anazo mbingu, huyu ni Mungu wa milele, Anaiamuru milele iliyopita aliamuru yeye, akaamuru gharika itokee, watu wote waondoke duniani, wakaondoka wakabaki watu 8. Akaamuru moto ushuke Sodoma na Gomora, ikateketea, wakabaki watu kadhaa watatu. Akaamuru Yesu Kristo azaliwe, akazaliwa, akaukomboa ulimwengu. Akaamuru wana wa Israeli watoke kule walikokuwako utumwani waende katika nchi ya ahadi, wakatoka wakaenda katika nchi ya ahadi. Akaamuru baada ya Yesu Kristo kuzaliwa ya kwamba injili ihubiriwe, ajizalie kanisa, ajizalie mtoto wa pekee ambaye anamuita kanisa sasa na kumjali na kumhifadhi, ambaye hata sasa anasema mimi ni baba kwenu na nyinyi ni watoto wangu wa kiume na wa kike. Basi ikatokea sasa tumekuwa na baba mwema ambaye ni Mungu huyu aliye hai. Akaamuru injili ihubiriwe ulimwenguni kote, ikianzia na moto mdogo sana ulioanzia Yerusalemu, ukaenda Samaria, ukaenda Yudea, ukaenda miisho ya nchi Asia nzima na Ulaya, ukafika Afrika, ukafika mabara mengine ya Amerika na kote, mpaka leo tuna huyu Mungu. Yeye ndiye anayeamuru milele ijayo. Maisha yetu yanaamuliwa na Mungu huyo aliye hai. Usiache neema hii ya pekee ya Mungu ikupite. Ishi humo, mtafute Bwana kwa bidii, wafundishe watoto wako, familia yako kumwishia huyu Mungu aliye hai. Utaona faida ya wewe kuwepo duniani, na mwisho wa siku Kristo huyu atakaporudi mara ya pili, basi atakukuta huko salama. Na hata asiporudi, ukifa utaenda sehemu ambayo at least mtumishi wa Mungu utafurahia. Usipofanya hivyo, mtumishi wa Mungu, itakuwa shida kwako. Tumezungumza Mungu wa kweli, kuhani wa kweli, neno la Mungu la kweli. Mtumikie Mungu. Umeokoka kweli, hebu mtumikie Mungu kwa uaminifu. Na kumjua Mungu wa kweli, rafiki zangu, hakuna mwisho, hakuna mwisho, hakuna mwisho. Yaani usije ukasema kuna wazee huko mtaani wanakuambia sisi ndo sisi tumekubuu kwenye hii. Haya mambo tulianza nayo kitambo sana. Kitambo sana. Mtumishi hana mwisho, kumbuka. Hakuna kiwango cha mwisho cha kumjua Mungu. Kumjua Mungu, elimu ya Mungu ni pana sana. Na ndio maana hata Musa pamoja na kuona vijiti vinawaka moto haviteketei, pamoja na kuona bahari inapasuka, wewe hujawahi ona hata bahari ikipasuka mtumishi, alafu unasema sisi ndo sisi tunajua kila kitu. Haujui chochote, bado unahitaji kujua. Pamoja na kuona mlimani kunawaka moto, pamoja na kusikia sauti inamwambia kutoka kusikojulikana, lakini bado kwenye Kutoka sura ya 33 mstari wa 13 anasema nipate kukujua. Na wewe mwambie Mungu nipate kukujua. Maombi yetu usiku wa leo, mwambie Mungu tunatamani tukujue. Mimi ninatamani nikujue. Natamani wewe mtumishi wa Mungu naye nisikiliza, rafiki yangu, umjue Mungu wa kweli. Ukimjua Mungu wa kweli utakuwa na amani. Ukimjua Mungu wa kweli hutoishi kunungunika nungunika. Yaani mimi, yaani mimi, yaani mimi tu. Yaani noti sio wewe tu mtumishi wa Mungu. Mshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho kinatokea katika maisha yako, na umuombe yeye, na uyatambue makusudi ya Mungu katika kila kitu kinachotokea. Wakujue wewe Mungu wa kweli. Yesu Kristo akasema katika Yohana 17 mstari wa 3, wakujue uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo mwanao uliyemtuma. Mungu akusaidie usiku wa leo umjue Mungu huyu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo mwanaye uliyemtuma. Lakini tumezungumza uwe na mchungaji wa kweli, usipotee potee. Neno la Mungu hapa, kitu cha tatu tulichokizungumza ni kufungue macho uanze kuona hivi Yesu kuna wakati alisukutua maji ya upako eti akamtemea mtu mdomoni ili apate uji. No, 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 no. Kuna wakati huyu Yesu hivi alitumia mataulo ya upako. Kuna wakati huyu Yesu hivi alituagiza tufanye hivyo? Hapana, hakuna sehemu Yesu alituagiza tufanye hivyo. Uishi na mtu wa kweli, hata kuongoza katika kweli yote. Lakini kikubwa ninachotamani na Mungu anachotamani, ujae Roho Mtakatifu. Haya yote matatu, msingi wake mkubwa ni kukaa na nguvu za Roho wake Mtakatifu. Haya, utasoma Biblia kidogo, utapata mafunuo makubwa sana. Utakaa chini ya mchungaji, kitu ambacho si sahihi utajua wow, hiki sio kitu sahihi. Utasoma neno la Mungu utalielewa kwa undani zaidi.
Na kwenye kila kitu utayaona makusudi ya Mungu. Yamkini hujaokoka, ninaomba nikushauri, nenda kwa watu waliookoka wakusaidie, waambie ninatamani sana kuokoka, ninatamani sana kumjua Mungu wa kweli. Watakusaidia, watakwambia yote ya kupasayo kuyafanya. Na ukifanya hivyo, mtumishi wa Mungu, wewe mbinguni moja kwa moja bila kipingamizi. Kwa hiyo Mungu akubariki, Mungu akufanikishe, Mungu akusaidie. Naomba nikutajie namba za simu. Tumefika mwisho. Namba zetu ni 0762497231. Naomba kurudia tena 0762497231. Tupigie simu, tutumie message, sisi tutakujibu, sisi tutakusaidia sehemu hujaelewa. Unatamani kuokoka, tupigie. Una matatizo mengi mengine. Kuna mtu, nikupe kaushuhuda kadogo wakati namalizia. Kuna mtu alikuwa analalamika miaka iliyopita, ndani kwangu kuna mapanya yanakuja, yanasumbua, yanang'ata, wakati mwingine nimelala yanang'ata vidole, yanachafua, yani yanaharibu. Mtumishi wa Mungu akaenda kufuatilia nyumbani kwake, ameingia pale ndani akuta mikate imezagaa, vitu viko ovyo ovyo, mara hivyo maandazi yako chini hivyo kwenye carpet, kila kitu, mawali amebaki hapo. Akamwambia, wewe tatizo lako sio panya wanaokusumbua, ondoa haya mauchafu, toa, safisha. Alipofanya hivyo, panya hawakurudi tena nyumbani kwake. Ndivyo maisha ya mtu aliyeokoka yanatakiwa kuwa. Wakati mwingine hujaokoka, unataka tu kuwe kama kwa mganga wa kienyeji, uende tu uponywe, ndoa inasumbua, iache kusumbua. Uende tu na vidonda vya tumbo uponywe, alafu uendelee kula bata town. No, hakuna kitu kama hicho, mtumishi wa Mungu. Ondoa kwanza hayo makorokoro, alafu Yesu Kristo akiingia ndani akasafisha pakakaa vizuri. Hakuna kitu kibaya kinakaa hivyo. Hata kama kinatokea, kinatokea kwa makusudi maalum. Mungu akusaidie, kasafishe, kaondoe mapanya, kasafishe hivyo mapanya hayatokuja, mapepo hayatokuja. Mungu akutie nguvu, Mungu akusaidie. Nikukaribishe katika kanisa letu, si kanisa letu tu, hata huko kwingine kwa watu waliookoka. Karibu. Sisi ibada zetu ni Jumapili, Jumatano na siku ya Ijumaa. Jumatano tunakuwa na mafundisho ya neno la Mungu kuanzia saa 10 jioni, lakini siku ya Ijumaa tunakuwa na ibada ya maombi, tunamuomba Mungu, namuomba Mungu vizuri kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 12, lakini Jumapili tunakuwa na ibada nzuri kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 6:30. Mungu aliye hai akubariki sana, nikutakie wiki yenye baraka kuanzia Jumatatu mpaka tutakapokutana tena Jumatano, mpaka tutakapokutana tena siku ya Jumapili. Mungu akupe wiki yenye baraka katika shughuli zako, ukatembee na Mungu wa kweli, ukaishi vizuri na neno la Mungu la kweli. Mungu akayafanikishe yote yaliyo mema katika maisha yako. Mungu akakusaidie wewe na watoto wako na wote ambao wanahusiana na wewe. Mungu akawatie nguvu, akakuzidishie afya njema na akakubariki kwa baraka zote za rohoni na mwilini. Uwe na muda mwema.